Mimi nalaumu moyo kupenda sopendeka, nimekuwa poyoyo mwenzenu naadhirika. Kwa majina naitwa Rama Mohamed Masai, mzaliwa wa Ng'ombeni, Kiteje sublocation.
Yo, kwa majina naitwa Mwakunyenyeo, ukipenda unaniita Mwakushine. Kila siku ama kila wiki tunawaletea makala maalum kwenye Kikao cha Wadau. Makala hii inazungumzia kuhusiana na mziki wetu wa taarab na vile tunaweza kuuza mziki wetu, na mara nyingi huwa tunatembelea washikadau mbalimbali kuwapatia nafasi ya kuelezea safari yao ya kimziki, wakiwemo wasanii, maproducer, mapromota, ma DJ na kadhalika. Leo hii kwenye Kikao cha Wadau tuko naye mwimbaji wa bendi ya Original Yamoto kwa jina Masai. Zaidi ataweza kujitambulisha na tuweze kumjua ndani nje kuhusiana na safari yake ya mziki. Karibuni.
Mziki nilianzia mwaka 2003 katika bendi moja hivi ambayo tulianzia kwa inajulikana kama Tunda Best. Ilikuwa hapa hapa Likoni Vyemani kwa anko fulani hivi anajulikana kama Konde, kwa jina maarufu Konde. Kwa ile bendi ilikuwa ni mwanzo tunaanza pale, ndo talenti yangu ikaonekana na bendi tofauti tofauti, request zikaanza kuja, nikaanza kufatwa, lakini kwa hali ya uoga naanza, niliogopa. Lakini kuna bendi moja inajulikana kama Bahari Sound pale Ukunda Diani pale chini kwa marehemu Hamisi Magagaja, Mungu amrehemu. Nilikuwa pale Bahari nikaanza kufanya kazi vile na wasanii kama Chuma Chuma Chuma, Hamisi Rasta Baz, Keyboard List, Mwajambia na wengineo tu wengi. Bahari Sounds nilikaa kama miaka 4 hivi kama sikosei, 4 5. Na kipindi kile nainukia nilikuwa niko na nyimbo zangu, lakini kidogo sana sana kwa naimba nyimbo za marehemu Kimalo, Mungu amweke mahali pema, kama headmaster wangu wa mziki, kwa sababu nikiwa pale pia alikuwa kama coach. Tukiwa pale kuna nyimbo niliimba kama Utu, nyimbo yenyewe inajulikana, nafikiri wengi walinitambua na hiyo nyimbo, inasema utu ndio vazi la mja mwenye busara, wewe umchafuzi ya kwetu bado ya ng'ara. Nyimbo kama hiyo nikaimba MV Bahari, na nikaimba nyimbo nyingine Rudi Mpumbazi, nikaimba Kimwana, nikaimba Nyele na Kichana. Yani niliimba nyimbo zaidi ya 7 pale. Utunzi wake na mziki wake niliupenda sana, na vyenye kwa akifanya ndo nikajaribu mpaka nikajaliwa kuwa naye karibu, akanipa mawili matatu. Kama kuna kitu kimoja wewe shabiki hujajua, kuna nyimbo inaimba nakupa pole, nakupa pole, mapenzi yetu yamevunjika. Hiyo nyimbo sikuandika hata vasi moja, yote iliandikwa na marehemu Kimalo, akacompose melody, akatengeneza mziki, mimi nikaeka tu vocal katika hiyo ngoma. Baada ya kutoka Bahari Sound nikaelekea Tushauriane, na hichi watu hawajajua. Nilielekea Tushauriane nikafanya mazoezi, lakini sikujaliwa kuperform kwa sababu management ya Bahari ilikuwa na nguvu sana. Mimi nilikuwa nimetoka kimasilahi yangu, nikaja pale nikakubaliana na viongozi wa Tushauriane, nikaanza mazoezi, lakini kama wiki 2 hivi kulitumika nguvu fulani, nikarudi tena Bahari Sound. Kulitumika yani masilahi fulani, yani kulitumika kama ni fedha zilitumika na maneno mazuri, na yale ambayo kwa nakosewa yakarekebishwa mara mbili ya yale, kawa sina budi kurudi tena kwa bendi yangu.
Ehe. Kwa hivyo kulikuwa maslahi kidogo yalikuwa hayako vizuri.
Maslahi kidogo kwa upande wa kwangu haendi vizuri, nikaamua nitoke kwa vile mimi ni muhimu na ni kijana ambaye naja kwa kasi, wakatambua umuhimu wangu wakalirekebisha, ndo nikarudi. Maendeleo yangu yakawa mazuri, lakini hivyo hivyo kawaida ya bendi, uzuri huenda huenda, baadaye kukawa na mazuri zaidi, tukawa na wazo. Kuna ndugu yangu ambaye alinipigania sana kimziki, anajulikana kama Dr. Shilingi Kimusa. Yeye alinipigania sana, na yeye ndo alinitoa pale Tunda akanipeleka Bahari Sounds, na yeye akanitoa Bahari Sounds, tukatengeneza bendi inaitwa Umoja Classic.
Pale basi yeye ndo alinipa mikoba yote ambayo watu wanaiona sahihi, utunzi, kucompose hizo melody, yani wazimu wote wa mziki niliupata pale kwa Umoja Classic, sababu pale ndo alinikalisha akaanza kunipa kile ambacho ako nacho kwa roho safi, na nashukuru mpaka dakika ino kile alichonipa ndo kinanisaidia mimi na wengineo wengi kwenye mziki sahihi. Kimimi binafsi naweza sema Shilingi Kimuso kwangu ni muhimu sana. Kama ana ubaya wake basi kwa wengine, mimi hajanifanyia ubaya mpaka hivi tunavyoongea, nikiwa na chochote na mshauri, twasaidiana na twafanya. Yani yeye ndo mtu wa mstari wa mbele sana kupigania mziki wangu mpaka sasa hivi ananipigania mziki wangu bado, yani ile safari ambayo kwa ananipeleka haijafika, anaipigania ifike pale anapotaka. Baada ya kutoka Bahari Sounds kule, tukiachana na headmaster wetu marehemu Kimalo ambaye ni kama coach, sasa tukaja kama watoto sasa. Alikuwa Shilingi Kimuso ashapata mafunzo zaidi, sasa ndo akanichukua na mimi kunipa mafunzo zaidi. Baada ya kuwa nishakomaa, yani nimehitimu, ndo akanipa ile sasa, kijana wangu, fanya sasa kwa uwezo wako. Pale ndo nikapewa uhuru, nikaonesha uwezo wangu. Sasa ndo maana nikarekodi nyimbo nyingi pale.
Nyimbo gani unajivunia kutoka Umoja Classic ambazo hadi wa leo unajua hapa nilifanya kitu na ikapendeza?
Poyoyo, nyimbo moja Poyoyo nafikiri nimeimba. Nyimbo moja Riziki ni kwa mafungu, hiyo nimeimba. Nakupa Pole tulitengeneza tukiwa Bahari, lakini nilirekodi Umoja Classic. Kuna Niacheni Naye, yani nyimbo nyingi sana nilijivunia pale, zote zilikuwa hits.
Kwa ya kawaida.
Kusema ukweli, kundi la Umoja Classic mimi nikitoka alijasambaratika. Nilikuwa pale, nilikuwa kimziki. Ikabidi Shilingi aniambie hapa tunachukua vijana wengine kama shule. Kama unamsikia Shilingi anapenda kusema Umoja Classic, House of Talent, yani ni nyumba ya kukuza vipaji.
House of Talent.
Mimi nilipokuwa akaniruhusu, ushakuwa jaribu kujitafuta. Kujitafuta pale ndo tukatengeneza kundi la ya Moto Modern Tara Dance pale. Ile sasa kwa nimekuwa, si kwamba kulikuwa na utesi ama nimekuwa, nikatafuta wadau tusaidiane tufanye mziki pale. Ndo nikaita karibu kina Pensita pale, kina Chakombo, kina J Rasta, tukawa pamoja, kina Tumjabiri. Sasa safari yangu ya kushikana na Tumjabiri vizuri ikaanzia pale ya Moto Modern Tara Dance. Pale ndo nikafanya mengi ambayo nadhani kila mtu aliyaona pale. Haina haja ati niyazungumzie sana.
Dance ile ya kwanza kabisa ambapo uliimba mapenzi siyataki tena, pole sana walimwengu, usinidhulumu,
Ya kwanza, mapenzi siyataki tena, pole sana walimwengu, usinidhulumu kimapenzi.
mapenzi siyataki tena. Kwa nini ukayakataa mapenzi? Ni utunzi ama ilikuwa ni kitu personal?
Kusema kweli, msanii mpaka uwe na fikra za ukweli. Sometimes sisemi kwa ubaya, lakini sisi miongoni mwetu, mimi siwezi kufanya miongoni mwetu, tunaimba kitu ambacho ni uongo. Yaani umeimba kweli lakini ni uongo. Lakini kusema ule kweli, mapenzi siyataki tena, sio mimi ati ilikuwa nimetendwa mpaka sipendi, kwa sababu nikisema sipendi ni uongo. Kupenda mi napenda pia, mi nina moyo kama mtu mwingine, lakini kulingana na mazingira ambavyo yako, marafiki zangu kwa wakifanywa hivyo, unaona mtu analia mpaka anakwambia mi sipendi tena, mwisho wa siku yuwapenda. Alafu mi sijui ninafanywa hivyo, watu wanataka kunywa sumu. Ndio nikaona niandike ile nyimbo kwa ujumbe. Kuna watu yani mpaka dakika hii hawapendi tena ukweli, acha kina sisi, kuna watu hawapendi tena ukweli. Kusema ule ukweli, mtunzi ni mtu ambaye kwa jamii ya kawaida watu wanaweza kumuona ni mwenda wazimu, lakini kama mtu ana maono anaona unafanya kitu. Mtunzi ni mtu ambaye anatakana akikaa anaiangalia jamii, tunaishi vipi, tunakumbwa na nini, kitu gani kinatusumbua, basi wewe unakiongea, inakuwa kama sauti ya wengi, sababu kila mtu analo mwake moyoni. Lakini wewe msanii, kioo cha jamii, ukiweka hivi umewazungumzia wengi, na ndio unaona unaimba mtu analia, unaimba mtu analia, kwa sababu umefikisha ule ujumbe ambao yani yeye hakudhania kama inaweza ongeleka, kumbe ni jambo la wengi. Kusema ule ukweli, mimi kwa music huwezi kusema ni mimi mmoja, yani mimi peke yangu kambe ni kundi, mimi peke yangu yani ni kundi. Mimi naandika mashairi na compose sauti ya nyimbo, naweza kuelekeza Muimbaji mpaka akaimba hit, naweza kumuelekeza. Naweza kumuelekeza mpigaji baadhi ya vyombo, keyboard sijui, gitaa sijui, lakini kuanzia tumba, bongo, sijui rika hiyo timing na vitu vingine kadhalika, hiyo mimi naweza. Yaani mimi ni kama kundi, mi peke yangu. Kusema kweli, Yamoto Modern Taarab Dance mpaka izae original Yamoto, si issue ya kwamba kulikuwa na vita, kulikuwa na vuta nkuvute, ni issue na management. Nafikiri nikielezea mtu ambaye ana management anaelewa management ni nini. Msanii lazima ukuwe na management. Uko hapa unalindwa na kina nani, unaishi vipi, unafanya kazi gani. Management ikizembea ndo unakuta msanii anakataa kazi na anafanya shughuli nyingine. Sasa nikiongea hivyo inaeleweka. Si issue kwamba yani watu wanadhania kila siku msanii akitoka hapa akienda pale wamekosana, sijui wamefanya hivi. Saa nyingine ni issue na udhamini, wale waliokudhamini kukuweka kwa ile band, wakianza kuenda kona kona, ukiona we maisha yako ni magumu pale, lazima utafute maisha kama mwanadamu wa kawaida, unalisha, unasomesha, yani we ni tegemeo kwa familia. Sasa haitakikani uumie, inatakikana wewe uishi sawa ama uishi vizuri zaidi ya vile unavyoishi ndio iende vizuri. Sasa msanii ukimwona ametoka kwa bandi, kuna ishu sana sana zinaongeleka hapa mbele. Wengine wanasema sijui ni mapenzi, wanateta sana wanawake, sijui nini. Mara nyingi nyuma ya pazia management ndio inafanyisha mtu atoke. Ile paka mtu kule kukosana ni sababu, lakini kuna sababu ambayo mtu anasema hapa ikifikia mahali fulani mimi natoka. Yaani ipo tayari mtu pale ashakwazika kubaki pale. Sasa kile kinaongeleka huwa watu wasiseme ati ni hicho. Management sana sana. Kusema kweli, nilivyotoka Modern Yamoto Modern Taarab Dance nilikuwa na kivumbi sana, lakini kuna timu ambayo kwa maisha yangu hata Mwenyezi Mungu akinichukua kama sasa hivi, kuna watu siwezi wasahau kwenye safari yangu ya original Yamoto. Mtu wa kwanza producer nao, mtu wa pili anajulikana kama Rocky Manandananda. Yaani hiyo timu siwezi wasahau kabisa kwenye maisha yangu ya original Yamoto. Wao ndo watu ambao walinipa moyo kwa magumu yote niliyoyapitia, walinipa moyo nikafocus na music mpaka chenye nakiona saa hii. Nafikiri maisha yangu watu wanayaona, so ati nielezee, wanamuona Masai wa classic wa bahari na Masai wa Yamoto Modern Taarab Dance na Masai original Yamoto wanamuona. Yeah. Kitu kikubwa ambacho naweza jivunia original Yamoto, uongozi wake uko peupe, alafu hakuna viongozi wengi. Ni bandi ambayo inaongozwa na watu kidogo na masikizano. Mtu akikosa anakubali nimekosa, anaomba msamaha, anasamehewa, na mtu akiambiwa anasikia. Ndio maana upendo ni mwingi na ushirikiano. Mkubwa anaambiwa na mdogo anasikia, na mdogo anaambiwa na mkubwa anasikia. Na hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Discipline kwa bendi ni muhimu sana, discipline.
Unamzungumzia vipi Tumu Jabiri? Kwa sababu kimimi kimtazamo wangu ni msanii ambaye ako open kwa kila mtu na ni mtu ambaye ana ushirikiano mzuri, lakini kiupande wako labda kama Masai unamzungumzia vipi Mama Tumu Jabiri?
Mimi Tumu Jabiri namchukulia kama mama yangu, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ananiunga mkono kwa kila jambo, kwa kila jambo langu zuri na baya. Yaani niko naye la mchana na usiku, tofauti na music. Yaani mazingira ya kuishi la mchana na usiku, tuko pamoja sana, karibu kila siku. Haiwezi fika jioni kabla hatujawasiliana, mwanangu vipi, uko poa? Ama mimi nimtafute mama, vipi, uko poa? Yaani tunaishi hivyo kwa original Yamoto. Yaani kila siku lazima tujuliane, fulani yuko wapi, ana nini, ako na nini. Ndio maana Tumu Jabiri namchukulia kama mama yangu, na pia cha kumshukuru zaidi, yeye ni msanii aliyotangulia kwa maisha yangu. Mimi namsikia Tumu Jabiri niko shule primary, namsikia Tumu Jabiri, na kwa sasa hivi ndio mtu ambaye nakaa naye, tunapanga, tuna share idea, tunafanya vitu vikubwa vya ndani ya nchi na nje ya nchi. Yaani ni kitu ambacho najivunia kuchagua, yani acha niende na kijana huyu kwenye maisha yangu ya mziki na mazingira mengine.
Unaonekana kubadilika sana katika albamu ya iliyotangulia ya Poleni na pia albamu ya Kunguru Mweusi. Masai anaonekana anabadilika, anaboreka zaidi. Siri nini?
Siri ni kuangalia game iko vipi, game inataka nini. Alafu sana sana sisi wasanii tusikilizane, sio mimi sisikizi nyimbo za huyu, sisikizi za huyu. Mimi karibu, mimi nasikiza mpaka Kayamba. Wale watu wangu ambao niko nao karibu ndo wanajua. Alafu wasanii wote na ngoma zao kwa simu yangu nasikiliza. Ndio maana huwezi kuniona mimi nimefananisha nyimbo ya msanii mwenzangu, kwa sababu kutosikilizana sisi wasanii utunzi wetu na nyimbo ndo kunapelekea mimi nimeimba kiti, mtu mwingine anaimba kiti. Tena mimi najaribu kusisitiza sana sisi wasanii tujaribu kupeana masikio, tusikilizane. Mwenzangu amekuja na nini albamu yake, mimi nitakuja na nini. Mimi naangalia sana hicho, upepo unataka nini, unaenda nini, alafu nimeimba nini nyuma, sasa atakana niko wapi. Ndio maana naenda kubadilika badilika, kila album nabadilika. Kosa si kosa, kurudia ndo kosa, nisamehe sana ikiwa nimekosa, adhabu ulonipa basi shanitosha, wallahi natubu najirekebisha, mtaiweka wapi sura wanidhalilisha, zidhibiti zako hasira, fanya yameisha, wendo yangu keki, mwengine we feki, usiwape kiti wanafiki.
Kidoti ni nani? Kwa sababu Kidoti amepagawisha. Kidoti anafanya watu ukiwa studio kila mmoja anataka Kidoti. Kidoti ni nani katika chora ile picha ya Kidoti? Kidoti ni nani?
Kidoti ni wimbo. Kidoti ni huyo, Kidoti ndio huo wimbo sasa, ndio huyo Kidoti.
Unamzungumzia msichana wa vipi hapa? Hebu tuelezee Masai, nataka tumchore Kidoti katika fikra.
Yani kusema ukweli, yani ni vile nimesema, yani msanii mpaka afikirie vitu ambavyo wenzangu wamefanya sijafanya. Mimi nilikaa tu na band master wangu nikamshauri tu, kwa nini kila siku tunaimba Mwanamisi, Sofia, sijui Adija? Nikaona kwa nini tusizungumzie alama ya mtu kwa kisurani? Kwa nini? Bendi master akaniambia, wewe kama ni kichwa nipatie kidoti, niimbie mtu mwenye kidoti cha kwenye sura, awe mwanaume awe mwanamke. Basi nikakaa chini kama msanii, niliumiza kichwa, nafikiri mashairi yanaonesha, sio ya kawaida. Ndio nikaimba Kidoti. Nafikiri kwa viumbe wote wenye kidoti surani, ujumbe wao niliufikisha inavyotakikana, na ndio Kidoti imekuwa kama Kidoti. Kidoti ni yule mtu aliyeumbwa na kidoti cha sura, ndio yule Kidoti.
Lakini ana vitu ambavyo wengine hawana.
Ana vitu ambavyo wengine hawana.
Tupe mistari basi.
Ngeli zake na nahau, kichwani zanipa tabu, natamani mikumsahau, maana kwangu ino ni adhabu. Mimi kinoni tatiza, si tunapotazamana, mwenzake anitatiza kwa chake kidoti usoni. Tuelewane, tuwe kama zamani, tuelewane, tuwe kama zamani.
Kando na mziki, ni shughuli gani zingine labda ambazo unajishughulisha nazo?
Kusema ule ukweli, mimi ni carpenter, nimefanya plumber, mimi ni footballer, lakini huo muda ushanipita. Haya mengine yote nafanya, lakini mpira ushanipita. Yaani mimi ni mtafutaji kusema ule ukweli, lakini kwa sasa hivi tunavyoongea sina ajira, nafanya music.
Kuhusiana na albamu iliyo jikoni kwa sasa, Rafiki Nyoka, umeimba nyimbo ngapi na labda mashabiki wako watarajie nini?
Albamu inayokuja saa hii baada ya Kunguru Mweusi Tunasema Rafiki Nyoka. Unaweza kuwa una rafiki yako, lakini rafiki yako ndo anachukua mambo yako akiyasema nje, awe mazuri awe mabaya, na kuchimba sikira. Na kwa maisha ya kawaida tunaishi tuko hivyo, wako wengi. Nilichukua ujumbe nikaamua nikatengeneza ngoma moja ambayo siwezi sema ni nzuri wala ni mbaya. Wewe shabiki ndo utacomment ngoma ikitoka, lakini ngoma ndo imepewa jina, imebeba albamu nzima ya Original ya Moto. Sasa tunasema Rafiki Nyoka. Na katika albamu ya Rafiki Nyoka nimepewa nyimbo 4. Kunguru Mweusi nimepewa nyimbo 3 na uongozi wa band. Sasa nimepewa nyimbo 4. Nasema Rafiki Nyoka, alafu tunakuja tumerudi tena na bango. Tulisema zaidi yao, sasa tunasema alikuwa wangu, kwa sasa siko na yeye. Alafu pia kuna ngoma moja nimesema popote kambi bora riziki upate, itafute shilingi kwa nguvu zote, dunia ina mengi, wanadamu sio wote, epuka ugomvi kwa saa zote. Alafu nikarudi tena nikasema nimepata mshangazi 002, county 002, nimepata mshangazi ananieka vizuri, amenipa nyumba na gari na kila kitu.
Baada ya kusema mapenzi huyataki tena, sasa ukaja ukatuambia keki huyu kidoti nitampata wapi?
Nimepata mshangazi.
Sasa ushapata mshangazi
Sasa nimepata mshangazi 002.
anti. Kuhusiana na kuna tamasha ambalo linakuja kuhusiana na uzinduzi wa albamu ya Rafiki Nyoka, labda waelezee wasikilizaji wale wanaotufuatilia tamasha hili linahusisha nini, litakuwa wapi na linamaanisha nini?
Albamu inayokuja ni Rafiki Nyoka. Uzinduzi wa albamu tarehe ni tarehe 1 mwezi wa pili, inafanyika ndani ya ukumbi wa Masai Club Ukunda kama kawaida ya show za Original ya Moto. Siku itakuwa ni Jumamosi tarehe 1 mwezi wa pili. Kiingilio ni 250, na kama tulivyowaahidi na tunawaahidi, show za Original ya Moto launch zetu tunavunja wenyewe. Maybe watu waige mfano kupitia kwetu. Shows tunaenda tukipandisha, tunapanda tunapanda, turudi chini. Raundi hii Rafiki Nyoka tuko na ndugu zetu wa CPB kama kawaida, watoto wa baba mmoja mama mbalimbali, Pede Shamis Musa Mwedani. Alafu tumeongezea na Malkia Vuvuzela kutoka pale Tanzania, Dar es Salaam, pia anatuunga mkono. Mazuri ni mengi. Tarehe 1 mwezi wa pili mje pale mjionee launching ya album, na pia tutakuwa na Aisha Vuvuzela ambaye hajamfahamu Vuvuzela, kiingilio ni 250, aje pale Masai Club Ukunda tarehe 1 amuone na amsikilize anasema nini.
Una ujumbe gani kwa wasanii wenzako kuhusiana na mziki wa taarab?
Ujumbe wangu kwa wasanii wote wenzangu wa taarabu, ninaomba sana tuwe na amani sisi wasanii kwa wasanii, tupendane na tusaidiane kwa shida na raha, kwa music na mambo mengine pia. Sana sana nahitaji amani sana kwa wasanii, na watu wasipende kusikiliza mambo ya mashabiki kutuchochea sisi tugombane wakati sisi wenyewe hatuna ugomvi. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Radio Kaya, watangazaji wote wa Radio Kaya, uongozi wangu wote wa Original ya Moto, management yangu yote ya Kitaa Records na mashabiki wangu wote, nasema asanteni sana. Bila nyinyi nisingekuwepo nilipo.
Kama ulivyomsikia Masai, Original Masai wa Original ya Moto ameweza kuyazungumza mengi, tumeweza kumfahamu, tumeweza kujua safari yake ya mziki. Nasisitiza tu ya kwamba uzidi kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Radio Kaya. Kikao cha Wadau kitazidi kuwaleta wadau wengi zaidi kwa manufaa yako. Uwajue, ujue harakati zao, ujue safari yao ya kimziki. Lengo ni kukuza mziki wetu wa taarab za hapa mkoani Pwani, kwa sababu siku zote Mwakunyenyea husema na atarudia akisema, taarabu ni ustaarabu. Usipokuwa na ustaarabu itakuharibu. Ungana nasi tena wiki ijayo kwenye makala yetu ya Kikao cha Wadau. Asanteni sana, halahala uweze kusubscribe, uweze kushare content hii, uweze kulike, uweze kucomment, kwa sababu maoni yako yanaweza kubadilisha maisha. Asanteni.
Kosa si kosa, kurudia ndo kosa.
Nisamehe sana ikiwa nimekosa, adhabu ulonipa basi shanitosha. Wallahi natubu najirekebisha, ntaiweka wapi sura wanidhalilisha, zidhibiti zako hasira, fanya yameisha.